Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally atoa angalizo kwa Waziri wa Biashara Tanzania kuhusu kujiandaa kutumbuliwa. Mwanafamilia wangu wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo habari zetu zitakufikia moja kwa moja kwenye simu au makompyuta yako. Kama ijulikanavyo wazi ya kwamba katibu mkuu ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote husika za pale alipo yeye kama katibu mkuu. Hivyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za kichama ndani ya chama hicho, huku akiwa pamoja na mwenyekiti pamoja na watendaji wote wa kamati kuu ya chama. Katibu mkuu sio msemaji mkuu wa chama, ila kauli yake inaweza kusimama kokote kwa niaba ya chama. Tumekuwa tukimwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwa anafanya ziara mbalimbali mikoani na sehemu nyingine, huku akiwa anaongelea mengi juu ya sera za chama hicho za kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo. Hivi karibuni katibu mkuu huyo wa CCM aliongea na kumgusia waziri wa biashara, swala ambalo wengi wameonekana kulijadili, huku wakisema katibu huyo ana sifa za kuwa katibu, kwani anasimamia maslahi ya Watanzania wote. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally Julai 10 amesema kuwa waziri wa viwanda Innocent Bashungwa atatumbuliwa ikiwa atashindwa kutimiza azma ya serikali ya kufufua viwanda. Dr. Bashiru amesema hayo baada ya kutembelea kiwanda cha kukoboa kahawa cha TCCCO kilichopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema kuwa ajenda serikali ya awamu ya 5 ni kufufua viwanda na kwamba jambo linalopaswa kufanywa ni kujiandaa katika masuala ya ushirika, ubunifu na ujuzi ili nchi iweze kujisimamia. Nimesoma katika kitabu cha wageni hapa kinaonyesha kuwa alikuwa hapa Mei 28 aliyekuwa waziri wa viwanda Joseph Kakunda na ameshatumbuliwa, na huyu aliyepo ajiandae kutumbuliwa. Maana kama tunasema tunahitaji uchumi wa viwanda halafu havifufuki, wakati mnaona kabisa barabara zinajengwa, unaziona SGR, reli ya kisasa unaiona, kwa nini hatuoni viwanda vinafufuliwa? Amehoji Dr. Bashiru. Aidha amesema kuwa kuendesha kiwanda kama TCCCO ni lazima kuwepo na kiwanda cha magunia ambapo bado kuna kazi kubwa katika vita ya uchumi. Kiwanda hicho ambacho kilitarajiwa kuwa na wafanyakazi zaidi ya 4,000 lakini mpaka sasa kina wafanyakazi 44 tu. Mitambo inaitwa mipya lakini haifanyi kazi na imenunuliwa kwa kuuza mali za kampuni, ambapo ameziita kuwa hizo ni hujuma. Amebainisha kuwa viwanda vyote vilivyoanzishwa wakati wa serikali ya awamu ya kwanza vina hali mbaya, hivyo amemtaka waziri husika kufanya jitihada kuvifufua viwanda hivyo. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho TCCCO Kandata Kimaro amesema kuwa kiwanda kinadaiwa shilingi 1.2 bilioni na kwamba kahawa inayopokelewa kiwandani imeshuka kutoka tani 31,000 mwaka 1988 na 1989 hadi tani 912 msimu wa mwaka 2018 2019, na hayo yalisikiwa na katibu huyo Dr. Bashiru Ally. Mtazamaji wangu, kama ulivyosikia, hayo ndiyo yaliyojiri kule Kilimanjaro kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kumtahadharisha waziri wa viwanda na biashara kuwa kama hatafanya juhudi za kufufua viwanda vilivyopo Tanzania, basi na yeye atatumbuliwa. Na mimi nikaona ni sahihi kabisa kukusogezea hili hapa na wewe uweze kulisikia. Kwa habari zaidi, tafadhali usikae mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe. Mimi naitwa Princess Kiuli 17, waweza kuniachia comment yako, like na kushare pia. Asante.